La Demokrasia na Maendeleo Chadema Misenyi, lakini ninatokea kata Bugorora.
Katika mchakato huu wa uchaguzi, wewe ulikuwa umejitokeza kugombea nafasi gani?
Ndio. Kwa mchakato wa uchaguzi mwaka 2024 nilikuwa nimegombea nafasi ya uwenyekiti wa kijiji Kabingo. Nimegombea nafasi hiyo.
Sasa bwana mwenyekiti, katibu mwenezi, unaweza ukatuambia changamoto ambazo umekutana nazo hadi kufikia sasa kwenye hatua zote za uandikishaji mpaka uchukuaji wa fomu na kurudisha?
Ndio. Kuhusu swala hilo kwenye upande wa uandikishaji, sisi mambo yalikwenda vizuri, ingawa changamoto zikuwepo za hapa na pale kutokana na uandikishaji jinsi ratiba ilivyokuwa, lakini tunamshukuru Mungu zoezi la uandikishaji liliisha vizuri. Labda changamoto tumekutana nazo kwenye upande wa ujazaji fomu.
Unaweza ukatubainishia sasa changamoto zote kuanzia hapo hadi sasa mlipofikia?
Kwa upande wa kujaza fomu, sisi fomu zetu zilijaza vizuri na afisa mtendaji, kwa sababu kwenye ofisi yetu ya afisa mtendaji tulikuwa na mtendaji aliyetoa maelekezo kwamba wakati tunajaza fomu tusibaki na fomu ya aina yoyote. Tulijaza fomu, zile fomu tukazitoa photocopy bila kujua, lakini baadaye zile fomu zilikuja kubandikwa ikaonekana zina mapungufu. Mapungufu yalijitokeza ilikuwa ni ya kugushi tu, sio kwamba ilikuwa ni rasmi, kwa sababu walibandua karatasi zetu zilizozijaza wakabandika zile karatasi ambazo walizijaza wao wenyewe, ambazo mtendaji kama mtendaji alitokea pingamizi kwamba hatuwezi kugombea nafasi hizo, kwa sababu kwa mfano kama mimi mwenyekiti aliniambia sina umri wa kugombea nafasi niliyokuwa naigombea, kwa sababu waliniandikia kwamba nizaliwa tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa hiyo akaniambia kwamba nilikuwa sina uwezo wa kugombea nafasi hiyo kulingana na umri wangu niliokuwa nao.
Kwa hiyo baada ya hapo uliteuliwa au
Baada ya hapo sikuteuliwa na nafasi zote, na wote waliokuwa wamejiandikisha pale hawakuteuliwa. Kwa hiyo aliyetukata ni afisa mtendaji wa kijiji Kabingo, kata Bugorora, wilaya ya Misenyi.
kijiji gani? Baada ya hapo hatua zilizochukuliwa,
Tuliandika rufaa zetu tukazipeleka kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama ilivyo taratibu za uchaguzi kifungu namba 10, katiba namba 15, tulipeleka nani zetu hizo rufaa zetu kwa mkuu wa wilaya, tukakaa kusubiri matokeo. Lakini baada ya hapo tulipopeleka zile taarifa tukapokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Nchimbi, katibu wa chama, kwamba rufaa zote ambazo zilikuwa hazina sababu za msingi kutuondoa wote wafanyeje, warudishwe. Kwa hiyo tukajaribu kupoza lile joto lililokuwepo kwenye mazingira yetu na wapenzi wa chama chetu, tukajaribu kuwapoza kwamba wasilete vurugu wala tufanye nini, tunasubiri taarifa ya nani, ya mheshimiwa ya katibu wa chama Mheshimiwa Nchimbi. Lakini baada ya kusubiri taarifa hizo tulikaa siku tatu, ndo jana taarifa zikaja ambazo sio rasmi, ambazo zimetupa mkanganyiko kidogo, zikaja kutuambia kwamba rufaa zetu hazikufanyaje, hazikurudishwa mpaka sasa, na viongozi wangu wengine wa wilaya simu zao zimefungwa, wengine wametumiwa taarifa za vitisho kwamba sio Watanzania wapeleke taarifa zao za kuishi ndani ya nchi hii, lakini mambo ya ovyo ambayo yameandaliwa na nini na viongozi, taarifa ambazo hazina mashiko. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, mpaka jana alipotoa taarifa Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, tukapokea taarifa hiyo, lakini ikawa inaambatana na kwamba kuna watu wengine waliochaguliwa, lakini mpaka sasa kwenye wilaya yetu hakuna watu waliorudishwa. Tulikuwa tumekata rufaa watu 79, lakini taarifa nayokupa mpaka sasa hivi wamerudishwa watu watatu na wenyewe ni viti maalum, lakini wale wote ambao wana nguvu kwenye mazingira wote hawakufanyaje, hawakurudishwa.
ukipata nafasi ya kuongea na waziri wa TAMISEMI una kipi cha kumwambia?
Mimi nikipata nafasi ya kuongea na waziri kwamba taarifa nyingine alizopewa ni za uongo kutoka kwenye wilaya zetu, taarifa zinakotoka.
Kipi ambacho unaishauri serikali pamoja na wadau wa siasa?
Mimi kitu ambacho nashauri serikali, kwa mfano ile taarifa iliyotolewa na Mheshimiwa Nchimbi. Nchimbi alitoa tamko akasema kwamba nimetumwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia. Kwa hiyo ile taarifa ilikuwa ni rasmi, na kutoka hapa hakuna mtu ambaye ipo ngazi kubwa kuliko rais ambaye inaweza kutolewa tukaweza kutembea nayo. Mpaka sasa mimi ninachokiona naona kwamba kuna ukanganyifu mkubwa. Ndio maana watu kwenye vituo vingine unasikia wanalalamika, hata kwenye televisheni tunaona kwamba wanalalamika, hata kwenye mikoa mingine watu wanalalamika, kwa sababu ili swala ambalo wamelitolea taarifa kwamba watu wamerudishwa ni taarifa ambazo ni za uongo.
Simamisha.